Tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza waungwana watukufu.
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya kimya cha siku kadhaa, hatimaye William Samoei Ruto amejitokeza ili kuendelea na ziara zake za maendeleo ambazo amekuwa akizifanya hapa nchini Kenya. Mara ya mwisho William Samoei Ruto kutoka kwenye hizi ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa ilikuwa ni kule Narok County, na kutoka kipindi kile hatujaweza kumwona William Samoei Ruto akiingia ground na kuendelea kuwafanyia wananchi kazi. Lakini siku ya leo, watazamaji wangu, asubuhi na mapema William Samoei Ruto alikuwa kule Galana Kulalu Irrigation Scheme, Tana River County, ambapo anaendelea kukagua ule mradi wa kilimo ambao unaendelea kuandaliwa kule ili kuimarisha kilimo na kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kunufaika na mazao ambayo yatakuwa yanatoka kwenye ile Galana Kulalu Irrigation Scheme. Na watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaendelea na hizi ziara zake ama wakati amekuwa akifanya hizi ziara zake za maendeleo, amekuwa akikumbana na changamoto kadhaa sehemu mbalimbali ambako wananchi wamekuwa wakimkataa, wananchi wanamuheko, wananchi wengine hata wanamrushia kiatu akizungumza. William Samoei Ruto amekuwa na wakati mgumu sana sehemu ambazo hasa ni za upinzani, sehemu ambazo zilikuwa zinamsupport Raila Amolo Odinga pale mwaka wa 2022. Na William Samoei Ruto amejitokeza tu masaa machache baada na yeye Rigathi Gachagua ama kiongozi wa DCP kutangaza chama chake rasmi ambacho sasa kitakuwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, kabla sijawapeleka kule Galana Kulalu muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto anapokelewa sasa hivi na vile ambavyo anaendelea kuwapanga na kuwaahidi wananchi mambo ambayo serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inawafanyia. Hapo jana baada ya Rigathi Gachagua kuvamiwa na goons ama watu ambao wasiojulikana, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, Rigathi Gachagua alielekea pale na kuandika huku akimuonya William Samoei Ruto akimwambia kwamba aache kutuma goons wamvamie katika mikutano zake ambazo amekuwa akizifanya hapa nchini Kenya. Sio mara ya kwanza Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana na changamoto hasa kutoka kwa kundi la vijana wahalifu ambao wamekuwa wakivuruga mikutano zake kwa mazishi, kanisani, mikutano zake za kisiasa. Unapata ya kwamba kuna goons ambao mara kwa mara wamekuwa wakimvamia na hata saa zingine wanavamia zile hafla ambazo zimehudhuriwa na mkewe Rigathi Gachagua. Na aliandika na kusema, "Stop sending goons to attack me, my family and supporters. We have rights and freedom to enjoy like other Kenyans. Like a gentleman, just accept that you lost the trust and support of the people and move on." Na Rigathi Gachagua ameendelea hapo chini akielezea matukio ambayo amekuwa yakimkumba, ambapo amekuwa akishambuliwa na goons ama wahalifu wanaingia kwenye mikutano zake na kuivuruga. "In November last year, you sent goons and a police escort to attack me and mourners at a funeral in Limuru. You sent the leader of an organized criminal gang who you have engaged in the mountain to support you. They attacked my wife and Christians during a prayer meeting in Nyeri, thus discrediting the altar of God in the process. Also in December the same year, you sent police to throw tear gas canister at me and Mwananchi during a prayer meeting in Nyandarua County." Hayo tu ni baadhi ya matukio ambayo Rigathi Gachagua ameelezea ambayo amekuwa akishambuliwa na goons ama hao wahalifu ambao wamekuwa na nia ya kutaka kumsitisha asiendelee na mikutano zake ambazo amekuwa akizifanya sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na pia William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo ameendelea kumwonya Rigathi Gachagua ya kwamba haina haja ya kueneza siasa za matusi kwa sababu pale mwaka wa 2027 itakuwa ni mwananchi kutaka kujua wewe umewafanyia wananchi nini ndiposa tuweze kukuchagua tena. Mtazamaji, sasa nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo huyu William Samoei Ruto amepokelewa kule Galana Kulalu, Tana River County siku ya leo.
ambapo anaendelea kukagua ule mradi Galana Kulalu Irrigation Scheme. Lakini kwanza watazamaji, kabla sijawekea hii video, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya ufugaji katika sehemu hii pia tuiinue, muweze kupata vyakula ya ng'ombe zenu, na ng'ombe hizo tuweze kutumia pia katika kuzalisha uchumi wa sehemu hii kwa kuuza nyama, kwa kuuza maziwa, kwa kuuza ngozi na zile leather products ambazo zitatoka katika ng'ombe zenu na zile zingine ambazo tumekubaliana. Najua huyu Aliashaka ako na maneno ya wafugaji anataka kuniambia hapo, hiyo tutaongea baadaye. Si namna hiyo? Tumekubaliana jameni, lakini sisi wote tumekubaliana wakati huu sio wakati wa siasa, si ndio? Sio wakati ya mirengo, sijui kabila hii, sijui kabila ile, sijui dini hii, dini ingine, chama hii, chama ile. Hapana. Wakati huu ni sote tuungane na kushughulika na mambo ya muhimu ambayo yatabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tuhakikisha kwamba kuna value addition agro processing, tuzalisha ajira ya vijana hawa. Tuhakikisha kwamba watoto wetu tunawasomesha, tuwe na program ile ya afya ambayo najua mnaelewa ya SHA na Taifa Care. Tuhakikisha kwamba pia tunasambaza stima na yale mambo mengine na kuwajengea barabara, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Haya ndio mambo ya muhimu kwa sasa. Kutakuja wakati wa uchaguzi, si ndio? Na nyinyi wananchi ndio mafundi wa kura, nyinyi ndio mtajua, ama namna gani? Kwani kuna mtu anafundishwa hapa mambo ya kura? Si kila mtu anaelewa vile atafanya. Na siku hiyo hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi. Mtu atapatiwa kura kwa sababu kuna kazi amefanya na inaonekana na wananchi. Ama wananchi tunaelewa namna gani? Tunaweza kupatia mtu kura ati kwa sababu alitukanana ama alituimbia wimbo fulani? Si ni kazi mtapima, watoto wamesoma, barabara imetengenezwa, mmepata stima, chakula iko, mambo inaendelea mbele, ama namna gani? Na afya imepatikana. So wakati huo tutashughulika na mambo ya siasa. Kwa sasa tushughulike na mambo ya maendeleo, ama namna gani watu wa Tana River? Si namna hiyo? Basi hiyo ndio maneno tuko na ndio nimekuja hapa, na sitaki maneno ya kuzungushana na mambo ya siasa. Unajua huyu Ashaka, si tulikuwa pande tofauti, lakini si leo tuko pamoja, si tunatembea kwa sababu katika umoja kunapatikana maendeleo ya wananchi, na hakuna tofauti ya wale waliomchagua huyu mbunge wetu na mimi na wale wengine wote. Si ni wananchi ndio nyinyi, si ndio mlipiga kura? Saa hizi hatutaki kubaguana nani alipigia nani, nani hakupigia nani. Hiyo ni siku ingine. Kila mwananchi alifanya uamuzi wake wa kikatiba, lakini sasa tuko na viongozi waungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa wananchi wa Kenya. That's what we must do. Tunaelewana jameni? So huyu ni PS wangu wa mambo ya irrigation, anaitwa Bwana Kimotho, mpigeni makofi. Huyu ni chairman wangu wa mambo ya National Irrigation, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Peter Njonjo, ndiye anatusaidia katika kuzalisha chakula hapa, na hali ya shaka mnamjua mbunge wetu, si ndio? Na huyu mtu ni muungwana sana na ananisaidia sana kule juu, ananisaidia kusukuma mambo ya ajenda ya serikali kuhakikisha kwamba ajenda hiyo inasonga mbele. Sawa sawa.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, ambapo William Samoei Ruto anasema ya kwamba serikali yake inaendelea kutilia mkazo ili kuhakikisha kwamba SHA inafanya kazi, Universal Healthcare, ndio mambo ambayo sasa hivi yamekuwa yakipingwa na wananchi sana. Na pia William Samoei Ruto ameendelea na kusema ya kwamba serikali yake inaendelea kupanga vile ambavyo itasambaza umeme kule mashinani, serikali itatengeneza barabara, serikali itajenga hospitali, itajenga shule. Hizo ndio ajenda ambazo William Samoei Ruto kila mahali ambapo amekuwa akienda amekuwa akiwaambia wananchi serikali yake inaendelea kupanga, inaendelea kutenga pesa kwa ajili ya kukamilisha miradi kama hiyo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini nao wananchi, watazamaji wangu, sehemu mingi, na hata ukiangalia vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa hapa, ni watu wachache sana ambao wamempokelea. Pengine hawakuwa wanajua kama anakuja, na hata kama walikuwa wanajua anakuja, wao wakaamua kuendelea na shughuli zao, wakasema ya kwamba sisi hatuna huo muda wa kwenda kwenye mikutano za kisiasa kuambiwa yale maneno tu ya kawaida, kuendelea kupangwa, kuendelea kutengewa. Ni mambo ambayo wananchi wamekuja kuyazoea, na saa zingine unaona hawana haja kabisa na kusikiza mambo ya kawaida. Kile ambacho wanakitaka sasa hivi ni kufanyiwa kazi na hii serikali ya William Samoei Ruto, serikali ambayo walichagua pale mwaka wa 2022. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, niko na mengi ambayo nitakuwa naendelea kuwafahamisha siku ya leo, hasa kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto ambayo ameianzisha kule Galana Kulalu siku ya leo. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.